Amen. Sema amen. Kama kwanza ndo unajiunga, ni itambue na kukomboa nafsi yako katika ulimwengu wa roho. Leo tunakomboa miguu ya nafsi au hatua. Haleluya. Tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Aha, kitabu cha Samueli wa pili, Samueli wa pili sura ya 22 mstari wa 34. Samueli wa pili 22:34 mpaka 39. Anasema hivi: uifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu, uifanya miguu yangu kuwa kama ya kulungu. Miguu yako kama ina uzito, fungua miguu ukapiga hatua. Hapa anasema miguu yangu uifanya kuwa kama ya kulungu. Kulungu ana spidi. Miguu yako ikatiwe spidi kwa jina la Yesu. Miguu yako ikastawi kwa jina la Yesu Kristo. Unachokifanya ukaende kwa spidi. Haleluya. Anasema uifanye miguu yangu kuwa kama ya kulungu na kunisimamisha mahali pangu pa juu. Anaifundisha mikono yangu vita. Anaifundisha mikono yangu vita. Ehe, hata mikono yangu ya upinda upindo wa shaba. Haleluya. Nawe umenipa ngao ya wokovu wako, na unyenyekevu wako umenikuza. Umezifanyia nafasi hatua zangu, umezifanyia nafasi hatua zangu. Amen. Wala miguu yangu haikuteleza. Haleluya. Kule kwenye Zaburi 35 nasema njia yao iwe na utelezi na giza, malaika wa Bwana akiwafuatia. Unashangaa wewe unapelekewa utelezi wa kichawi, ukigusa hiki unateleza, unaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Komboa miguu yako kwenye ulimwengu wa roho. Unapokomboa nafsi, dili na pia na nafsi ya miguu, utaanza kupiga hatua. Aha, anasema nimewafuatia adui zangu na kuangamiza, wala sikurudi nyuma hata walipokomeshwa. Nimewafuatia, miguu yangu inawakimbiza, miguu yangu inawafukuza, mikono yangu inawapiga, kwa sababu imefunguliwa. Wanakuibia fedha kwa chuma ulete, unapiga, unawafukuza kwenye ulimwengu wa roho. Sio wewe na watu wanafukuzwa na mbwa au nyoka. Wewe unatakiwa ugeuke sasa, uwafukuze, uwafyeke. Anasema nami nimewakomesha na kuwapigapiga wasiweze kusimama, naam wameanguka chini ya miguu yangu. Wasiweze kusimama, miguu yao tunaipiga isiweze kusimama. Ukikaa kizembe, wanapiga ya kwako, hausimami. Kazi yako haisimami, biashara yako haisimami. Haleluya. Naagiza kuanzia sasa miguu yako ikatiwe nguvu, nguvu kwenye nafsi yako, nguvu, maana imeandikwa mtakeni Bwana nguvu zake. Miguu yako ikatiwe nguvu, nguvu ya kushindana, nguvu ya kustawi, nguvu ya kupiga hatua. Nasema ukapokee hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo, ukapokee hiyo nguvu kwa jina la Yesu Kristo, ukapokee hiyo nguvu ya kushindana, ukapokee nguvu ya kupiga hatua, ukapokee nguvu kwa jina la Yesu, ukapokee nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Miguu yetu ikatiwe nguvu. Shika miguu yako hapo ulipo, sema: E Yesu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nafungua miguu yangu kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Nafungua miguu yangu, nafungua miguu yangu iliyofungwa na uchawi, iliyofungwa na waganga, iliyofungwa na ibilisi. Naifungua miguu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua miguu yangu, miguu ya safari, miguu ya biashara, miguu ya kustawi, miguu ya kwenda kanisani, miguu ya kwenda kwenye ibada. Naifungua miguu yangu nikastawi, nikafanikiwe, nikapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo ninashinda, nafsi yangu inashinda kwa damu ya Yesu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo ya Nyakati sura ya 28. Nyakati wa kwanza sura ya 28.
Nyakati wa kwanza sura ya 28 mstari wa kwanza hadi wa pili. Nyakati wa kwanza 28 mstari wa kwanza hadi wa pili anasema, kisha Daudi akawakusanya huko Yerusalemu wakuu wote wa Israeli, wakuu wa kabila na maakida na vikosi wenye kumiliki na vikosi wenye kumtumikia mfalme kwa zamu, na maakida wa maelfu na maakida wa mamia, na wenye kutawala juu ya mali na miliki za mfalme na za wanawe, pamoja na matowashi na mashujaa, naam waume mashujaa wote. Ndipo Daudi mfalme akasimama kwa miguu yake akasema, nisikilize ndugu zangu na watu wangu, mimi nalikuwa na nia ya kujenga nyumba ya kustarehe kwa ajili ya sanduku la agano la Bwana na kiti cha kuwekea miguu yake cha Mungu wetu, hata nalikuwa nimeweka tayari kwa kujenga. Alisimama kisawasawa, alisimama wima kwa miguu yake. Biashara yako ikasimame, nawe mwenyewe ukasimame. Simama kwa Yesu, simama kwa Yesu, simama kwenye elimu yako, simama kwenye biashara yako, simama kwenye ufugaji. Wewe unayefuga kuku, unayefuga nguruwe, unayefuga mifugo ya biashara, simama kwa miguu yako, simama kwenye maombi, simama kwa jina la Yesu Kristo. Miguu yako ikasimame, miguu yako ikasimame hapo ulipo, miguu yako ikasimame, ukasimame, ukasimame na ukazidi kwenda ng'ambo kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema kuanzia sasa nasimama imara, nasimama imara kwa Yesu, nasimama imara kwenye kazi yangu, nasimama imara na nastawi na kwenda ng'ambo. Miguu yangu naifungua, miguu yangu naifungua, inakwenda ng'ambo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Haleluya. Shaka rababosa yantakabaya ribosa krimaya ndaraboshikiana. Haleluya. Robosa yatakamayandi riboka. Nyakati wa pili 16. Mambo ya Nyakati sura ya pili, Nyakati wa pili sura ya 16 mstari wa 10 na wa 13. Nyakati wa pili 16:10 mpaka 13 anasema, ndipo Asa akamkasirikia mwonaji, akamtia nyumbani mwa mkatale, akamtia nyumbani mwa mkatale, maana ameghadhibikia kwa sababu ya neno hilo. Na Asa akawaonea baadhi ya watu wakati ule. Na tazama mambo yake Asa ya kwanza na ya mwisho, angalia, yameandikwa katika kitabu cha wafalme wa Yuda na Israeli. Akashikwa Asa na ugonjwa wa miguu katika mwaka wa 39 wa kumiliki kwake. Ugonjwa wake ukazidi sana, lakini akamtafuta Bwana katika ugonjwa wake, bali waganga. Yaani alishikwa na ugonjwa wa miguu, wamekupiga miguu inapooza, wamekupiga miguu, unakimbia kwa waganga, unazidi kujimaliza. Kimbilia kwa Yesu. Kuna mfanya biashara mmoja ana biashara zake, ila ana kidonda kwenye mguu akiponi, kwenye miguu ana kidonda akiponi, kumbe ni kidonda cha agano, ni kidonda cha agano, sitomtaja jina. Wanakisafisha mahospitalini akiponi, kumbe ni kidonda cha uchawi. Kadiri kinavyomuuma ndivyo wateja wanamiminika. Haleluya! Kidonda kwenye miguu ni kidonda cha agano kwenye miguu. Sasa huyu amepata kidonda kwenye miguu, amepata ugonjwa wa miguu. Baada ya kukimbilia kwa Yesu, amekimbilia kwa waganga. Haleluya! Kuanzia sasa miguu yako usipeleke tena kwa waganga. Miguu yako itembee kwenda kanisani. Miguu yako itembee kwenda kanisani. Miguu yako itembee kwenda kwenye maombi. Miguu yako ikamtumainie Bwana, naye atakukuza, utastawi sana. Haleluya! Usifurahie wanaotumainia waganga wakifanikiwa ukavutiwa nao. Na njia yao ni mauti na kuzimu.
Si ukumbuke mfano wa tajiri na Lazaro? Mfano wa tajiri na Lazaro. Tajiri alikuwa kuzimu. Kwa sababu gani? Alitumainia uganga na uchawi. Fungua miguu yako kwa jina la Yesu. Amen. Haleluya, haleluya. Ayubu 12 mstari wa 4 na 5. Ukombozi wa miguu na hatua za maisha yako. Ayubu 12 ule mstari wa 4 na 5 anasema, mimi ni mtu wa kuchekwa na jirani yake. Aha. Ni mtu aliyemwita Mungu naye akanijibu. Huyo mwenye haki aliye mtimilifu amekuwa ni kicheko. Katika mawazo yake huyo aliye na raha, mnakudharau mashaka tayari kwa ajili ya wenye kuteleza miguu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usipofungua miguu yako wanakuwekea utelezi. Bwana Yesu asifiwe. Usipowawekea wao utelezi, malaika Bwana akiwafuatia wateleze, wanakuwekea wewe. Unaanzisha jambo linateleza. Bwana Yesu asifiwe. Unafanya jambo alisogei, ni miguu imefungwa kwenye ulimwengu wa roho. Umewekewa pingu za kichawi, pingu za mizimu, pingu za laana. Unahitaji kufungua miguu yako. Haleluya. Kuna mtu Mungu anasema naye hapa. Bila shaka ni wewe unayenisikiliza. Upige hatua, mtaji wako uko pale pale, mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, sita, 10, bado uko kwenye mtaji ule ule, bado uko kwenye hatua ile ile. Ni miguu imefungwa, ni miguu imefungwa. Unahitaji ukombozi wa miguu yako. Haleluya. Unahitaji ukombozi wa miguu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hebu angalia Ayubu 13:25 na 27. Ayubu sura ya 13 20 na ngapi? 25 na 27 anasema 25 na 27 anasema, je, utalitaabisha jani lipeperushwalo? Au je, utayafuatia hayo mabuu makavu? Kwani umeandika maneno ya uchungu juu yangu na kunirithisha maovu ya ujana wangu. Waitia miguu yangu katika mkatale na kuyaua mapito yangu yote. Wajiandikia alama kuzizunguka nyayo za miguu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema waitia miguu yangu katika mkatale. Katika mkatale, ina maana miguu imefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Mkatale ni sawasawa na kufungwa miguu. Haleluya. Kwa hiyo miguu yako hiyo mikatale ya kichawi, mikatale ya laana ifungue. Bwana Yesu asifiwe. Nimekupa ufunguo, lolote utakalolifunga duniani limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni. Ufungue miguu yako ya biashara, fungua miguu yako ya kazi, fungua miguu yako ya kupenya. Ndiyo rabo seketaya, miguu yako ya kupenya naifungua kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua miguu yako, naondoa mkatale kwenye miguu yako, naondoa kamba za mauti kwenye miguu yako, naziondoa hizo kamba za mauti. Hebu kila mmoja aondoe kamba za mauti. Fungua miguu yako, nafungua miguu yako kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua miguu yangu ya kupenya, nafungua miguu ya kupenya, nafungua miguu yako kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua nyota yako, nafungua nyota yako, nafungua nyota yako kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua hizo kamba za mauti, hizo kamba za hasara zilizofunga miguu yako leo nazifungua kwa jina la Yesu Kristo. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka, na kanyaga hizo kamba, na vunja vunja, na vunja vunja kamba za chuma, kamba za uchawi, kamba za ushirikina, nazivunja vunja kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya